Uhaba wa mafuta ya petroli na diseli unaendelea kushuhudiwa katika baadhi za kaunti hapa nchini. Kaunti ya Elgeyo Marakwet, Nandi na Bungoma zikiwa zimeathirika zaidi.
Mafuta tu hakuna. Tukienda pengine mafuta hakuna.
Sasa wakazi kutoka maeneo hayo, haswa wahudumu bodaboda na madereva, wamejitokeza kulalamikia hali ngumu ya maisha na ambayo imechangiwa na ukosefu wa mafuta.
Shida ni bei ya mafuta na uhaba pia, kwa sababu mafuta pia yenyewe haipatikani, na ikipatikana kidogo, ukienda kukunywa unakaziwa, unapewa bei yenye sio ya mafuta. Sasa sisi kama vijana tutafanya namna gani? Loopholes ziko zenye zinapitisha hiyo mafuta, iwe usiku iwe hata saa hii ukisimama pale utaona mtu amebeba vijerikani, unafikiria ni amebeba maji, kumbe ni mafuta. Na huyo wewe ukienda kuwekewa mafuta utawekewa mafuta ya 100, hautawekewa zaidi ya hapo. Sasa sisi hiyo kitu imetukera sana.
Hali hii imesababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye vituo vya mafuta, ikiarifiwa kwamba vituo hivyo vimeisha mafuta, ikipelekea baadhi ya wanabodaboda kuvuka nchi jirani ya Uganda kutafuta mafuta.
Kila mtu anauza mafuta katika bei ambayo anaona inamfaa. Ukienda pale kunywa mafuta unaambiwa mafuta haipo.
Biashara ya usafiri inaonekana kutatizika pakubwa, huku serikali pamoja na wanasiasa wakilaumiwa kwa kukosa kuchukua hatua yoyote tangu ukosefu wa mafuta kushuhudiwa maeneo hayo.
Serikali yetu ya Kenya, uchumi ni mbaya tumejua, lakini mweke bei yenye kila mtu anajua. Kama ni 180 iko 180.
Sasa wametoa wito kwa serikali kutatua tatizo hilo ili mwananchi asije akaumia.
Kuanzia leo natangaza bei mpya ya pikipiki. Ukipanda pikipiki hapa town, inaitwa town service.
Yes.
Tafadhali lipa shilingi 100. Ukienda Dongozi 150. Bondika 150. Mwenye anataka kupanda waje atembee kwa miguu.
Caro Christopher, Undugu TV.